Ngafu ngumu.
Shatukana.
Ngumu.
Shatukana.
Mbombo jilipo ndo kazi hiyo. Maumbo ngafu kazi ngumu.
Bwana, moja kati ya matukio ya kusikitisha ni lile ambalo liliacha wengi na simanzi baada ya wanafunzi wale wa shule ya sekondari pale kufariki dunia baada ya kugongwa na ajali. Shule ya sekondari Chalangwa ipo pale Chunya mkoani Mbeya. Wanafunzi 6 walifariki dunia, wengine 9 wakijeruhiwa baada ya ajali mbaya zaidi ya gari ambayo ilitokana na uzembe wa dereva.
Hatari sana.
Kabla hujakaa sawa, ajali nyingine. Julai 27 Mbeya hiyo hiyo.
Mbeya hiyo.
Na taarifa ambazo mpaka sasa hivi tunazo ni kuwa mtu mmoja amepoteza maisha katika ajali ile ambayo ilihusisha zaidi ya magari matatu.
Hatari sana ndugu yangu.
Tayari lori la mizigo lilikuwa limebeba shehena ya mbolea lilifeli breki.
Ya, ndio maana leo Nipashe wameuliza kunani Mbeya ajali?
Sasa hii ya kunani Mbeya ajali, tupo na Ngeresi hapa, Kenneth Ngeresi. Mwenzetu kutoka Mbeya, senior.
Senior. Yeah, sasa.
Huyu hapa kwenye line ya simu.
Ngeresi bwana, za asubuhi.
Asubuhi kweli Mbeya ni njema kabisa, hali ni baridi tu huko.
Huko kwa kweli kwa ambao huwa hatuogi tunatunziana sana siri.
Kweli maana hapo inasoma centigrade 9 leo.
Kuna rafiki yangu mmoja kapangiwa walimu huko atakoma. Sasa bana, ukijaribu kuangalia hata swali wameandika wenzetu wa Nipashe kwamba kulikoni Mbeya kila kukicha ajali. Sijui unaweza kutupa analysis gani Ngeresi bwana, mwenyeji wa Mbeya?
Ukiangalia kiundani sehemu kubwa kwanza natural, yani asili ya mji wa Mbeya ulivyo umezungukwa na milima. Kwa hiyo kila unapoingia Mbeya maanake kuna mteremko. Kutoka Dar es Salaam unapoingia Mbeya kuna mteremko, kutoka Kyela unapoingia Mbeya mjini kuna mteremko, ukitoka Mbeya mjini unapoenda Tunduma kuingia karibu mji wa Mbalizi nako kuna mteremko. Kwa hiyo jiografia pia lakini pia ukitoka Chunya nako unapokuja Mbeya mjini kuna mteremko.
I see.
Lakini tukizungumzia ajali iliyotokea juzi ile sio issue, ni mteremko, ni mazingira tu ambayo ni tambarare, maana ilikuwa kutoka shule ya Chalangwa unaelekea Chunya mjini kuna tambarare.
Halo Ngeresi.
Naam.
Okay, kwa hiyo kwa ajali kama juzi tunaweza tukaita tu ni uzembe.
Ajali juzi ni uzembe kwa sababu ukiangalia wale watoto wamegongwa nyuma, wale wanafunzi walikuwa wanafanya kimbia, kwa hiyo basi limeliko nyuma yao. Wameshatoka shuleni wamekimbia karibu kijiji kinaitwa Itumba. Sasa wamegeuza wanarudi, na ile basi ilikuwa imetoka kijijini na kuja Mbeya mjini. Sasa kwa maelezo ya wale wa manusura wale wanafunzi wanasema kulikuwa na lori, kwa hiyo dereva kwa sababu alikuwa mwendo kasi akajaribu kukwepa, na alipokwepa basi kabidi akakuta watoto kama watoto 10 na kitu, kwa sababu waliofariki ni 6 na majeruhi ni 12. Ni majeruhi ni 8.
Ajali mbaya sana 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 sana.
Ni kweli ni tukio la kusikitisha sana, lakini pia baada kutokea tukio hilo hatimaye hata mkuu wa wilaya ambaye Mbaraka Batenga ametoa maagizo kwa wasimamizi wa shule ambao ni mkuu wa shule kwamba amezuia kabisa wasiruhusiwe tena wanafunzi kuweza kukimbia barabarani kama mchaka mchaka. Kwa hiyo waangalie maeneo mengine tu shuleni ambayo wanaweza kukimbia. Lakini Chama cha Mapinduzi kuna mwenyekiti alikuwepo kwenye kuaga miili, ameagiza pia kwamba madereva waweze kusimamiwa kwa sababu matukio mengi yanafanywa si tu kwa sababu ya ubovu wa barabara, kwa sababu barabara yenyewe ni nzuri na haina mashimo na eneo lililokuwa limetokea ni eneo ambalo liko safi kabisa. Kwa hiyo kimsingi ni kutokuwa makini kwa dereva ndio imegharimu maisha ya watu, hasa vijana ambao ni wadogo kabisa. Ukiangalia mwingine wako form 4, form 3, walikuwa wanajiandaa wengine na mitihani. Kwa hiyo ni vijana wadogo tabia kama ni miaka 17, 16, ni watoto wadogo sana.
Oh.
Inasikitisha sana.
Kenneth, yako
Lakini pia juzi wakati imetokea hiyo, ndani ya siku mbili ndio imetokea tena ajali nyingine ambayo imehusisha magari matano.
Ndio.
Hiyo imetokea hapa mjini ambapo kuna mteremko mkali hapa eneo la Njomwe kuelekea Mbalizi, barabara ya Tunduma ambayo imebeba shehena ya mbolea. Sasa mwelekeo, na kwa sababu kuna eneo wanajenga barabara hii, barabara njia nne, basi ikabidi aparamie gari 4. Lakini hapo kidogo tu tukio maafa haikuwa makubwa kwa sababu alifariki mtu mmoja, japo nayo ni tayari ilishagharimu maisha ya watu.
No. Kisa taka kuulize hapa.
Ndio.
Kenneth, yako maeneo kama unanisikia, yako maeneo korofi Mbeya, milima Iyovi, barabara hii imekuwa mara nyingi watu pana ajali kutokana na uembamba wa barabara.
Ndio.
Vipi kuhusu maboresho na utanuzi wa barabara Mbeya kutokana na ajali ambazo zimekuwa zikijirudia rudia?
Kama utakumbuka nimezungumza mwanzo kwamba kuna maboresho ya barabara inafanyika kwa sababu sasa hivi serikali imeamua kujenga barabara njia nne. Kwa hiyo sasa baada ya kuona yanatokea haya, hasa barabara njia nne ni kuanzia mji wa Igawa ambako ni wilaya Mbarali hadi boda ya Tunduma.
Mm.
Sasa kwa kuangalia, kwa sababu tayari ajali zimekuwa zimetokea karibu kwenye makazi ya watu, sasa kwa Mbeya mjini. Kwa hiyo serikali kaamua tu kuanzia eneo linaitwa Inyala ambako kuna mteremko unaitwa Mlima Nyoka.
Mm.
Lakini pia kuna mteremko ambao wa Mbalizi ambao ndio imetokea ajali ambayo imehusisha gari nne. Tayari wameshaanza kutengeneza na iko hatua za kuweka nani, wameanza kuweka vifusi.
Mm.
Na hata hii ajali ya gari tano imehusisha, lipo gari pia lina kubeba vifusi ambalo ni kampuni ya Kichina Chiko ambayo imehusika pia, kwa sababu ilihusisha gari ya Chiko, alafu haisi moja ambayo inatoka ruti ya Mbalizi kwenda Mbeya mjini, lakini pia kuna Rosa ambayo ilitoka Mbalizi ikielekea Uyole, na hiyo gari pia ya nani, hilo gari la lilikuwa limebeba shehena ya mbolea. Kwa hiyo tayari serikali ishachukua tahadhari kwa kwanza kupanua barabara, lakini pamoja na kwamba kupanua barabara, lakini ukifuatilia kama nilivyo kisa, kama utakuwa umenisikia kwamba bado tunahitaji hata maandalizi ya madereva ni namna gani anaweza kaendesha vyombo vya moto.
Mm.
Unaweza kupanua barabara lakini bado tatizo likatokea liko vile vile. Je, umewaandaa madereva kuwa ni watu wanaoweza kuendesha na akili zao ziko vizuri?
Yes.
Na lakini pia jambo lingine, ubovu wa magari, kwa sababu ukiangalia tu kama utafuatilia kwa wasikilizaji, taarifa nyingi ukisikiliza za vyombo vya ulinzi na usalama, hasa kwa jeshi la polisi, ukisikia gari nyingi zitaishia mfumo wa breki, mfumo wa breki, tafsiri yake si kwamba gari nyingi ni mbovu, na ndio tatizo tulilonalo kwa sasa. La sivyo utakuta kuna kisa cha dereva.
Mm.
Ila sasa tunajiattach kwenye barabara kwamba barabara ni mbovu, lakini kwa hapa tayari kuna tahadhari, barabara imeonyeshwa kwamba inajengwa, maana unatakiwa uende kwa mwendo ambao wa kujihami.
Wa tahadhari.
Na madereva wengi wamefundishwa kwamba udereva wa kujihami ndio msingi mzima wa uhai wa kwako, lakini na mtu mwingine ambaye anatumia barabara.
Ngelesi, kama unanisikia hapo.
Ndio nakupata vizuri.
Kuna niliwasikia juzi wa baadhi ya waombolezaji katika kuaga ile miili ya watoto wetu pale. Kuna baadhi walikuwa wakisema bwana wakati wa uchaguzi huu matukio ya ajali haya ya uchaguzi huu.
Ndio.
Kuna wenyeji wanasemaje hapo kuhusiana na masuala ya imani ya kishirikina kuhusishwa na ajali hizi?
Of course jambo lolote linapotokea huwezi kuwanyima watu cha kuweza kukizungumza. Kila mtu ataleta la kwake, kila mtu ataleta la kwake, lakini kiuhalisia tukizungumza kama hivi swala la wanafunzi ni eneo ambalo watoto walikuwa wanakimbia. Sasa ukihusisha swala la uchaguzi ni swala ambalo linahitaji kulijadili kwa wakati mgumu sana. Lakini kama utakumbuka nimezungumza kwamba tunaandaje madereva, lakini jiografia yetu ya eneo letu hili ni milima mingi sana, kwa sababu Mbeya, unapoingia Mbeya kijiografia kuna miteremko minne yote hiyo, yani barabara zote nne za kuingia Mbeya, iwe ya kutoka Tabora kuingia Mbeya mjini kuna mteremko mkali, barabara kutoka Mbeya mjini kwenda Dar es Salaam manake kuna sehemu inaitwa Mlima Nyoka. Kwa wale ambao wao kutoka Mbeya wanaelewa kwamba Mlima Nyoka pakoje.
Mm. Mm.
Lakini pia kuna barabara kutoka Mbeya kwenda Malawi ambayo unapita Kyela na Rungwe, lakini kuna mteremko mkali. Lakini pia kutoka Mbeya kwenda Tunduma nako kuna mteremko mkali. Sasa ajali zinapokuja kutokea, basi kila mtu hawezi za kuzungumza, lazima atatokea na kuzungumza. Na mara nyingi sana kwa Mbeya misimu ya mwezi wa saba yamekuwa yakitokea matukio kama haya. Sasa watu wanaanza kuhoji kwa nini mwezi wa saba, kwa nini mwezi wa saba? Kama nakumbuka kuna miaka kama mitano pili imepita, ilikuwa tarehe 1 mwezi wa saba ikatokea ajali iliyoua watu kama 8 hivi. Lakini mwaka jana tena mwezi wa saba huo huo ikatokea tena tukio hilo hilo. Kwa hiyo majira ya kiangazi haya yamekuwa yametokea, so watu wanaanza kuhoji kwa nini hii kitu hiyo inaweza kutokea, japo kuna ajali zingine zimekuwa zikitokea hapa katikati ya miezi ya 4 ya ngapi, lakini kiangazi hasa. Sasa sijui labda kwa sababu purukushani za maisha ziko nyingi na ni muda ambao tayari magari yako mengi, kuna mavuno, kwa hiyo linaweza likahusisha vitu vingi, lakini kwa swala la ushirikina mwanadamu huwezi kumzuia cha kuweza kuzungumza, kwa sababu hasa linapokuja kutokea jambo hili mara kwa mara katika eneo moja.
Kenneth Ngelesi, tukushukuru sana kwa muda wako asubuhi hii.
Nakushukuru sana, karibu sana Mbeya.
Takuja.
Asante.
Local promo deal ya wiki hii ni kutoka Voice Original Products Company. Ni wauzaji wa malighafi za sofa, hasa vitambaa vya kisasa imara na vya kudumu, ni vya ubora wa